Mtazamaji, tuko hapa katika viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza na tayari kikosi cha Pamba Jiji Football Club wao wamerejea kwa ajili ya kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kiufupi, wamerejea tayari kwenye kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya program kadha kadha ambazo zinakwenda kufuata, lakini kubwa zaidi ni kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Niko na msemaji hapa wa Pamba Jiji Football Club Moses William, atakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa kwa sasa na wachezaji wa Pamba Jiji Football Club. Bwana Moses William, habari za wakati huu?
Yeah. Ya, namshukuru Mungu niko sawa sawa, sijui nyie.
Sisi tuko vizuri. Bwana Mose, tunakiona kikosi cha Pamba Jiji Football Club tayari kimerejea kwenye uwanja mazoezi.
Yeah.
Pengine cha kwanza hasa nyinyi kama Pamba Jiji kilichofanya kulenga kurejea kwenye kiwanja cha mazoezi mapema kabisa kabla ya ligi kuanza, nini hasa lengo?
Yeah, kubwa ni matokeo ambayo tuko nayo. Matokeo ambayo tuko nayo sio mazuri. Sehemu ambayo tuko nayo pia sio nzuri, lakini pia tuna maingizo mapya kwenye timu yetu. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho ligi haijarejea ni kipindi ambacho mwalimu anatengeneza muunganiko wa wachezaji waliokuwepo na wachezaji wapya walioingia kwenye dirisha dogo. Lakini pia kwenye football kuna tunasema kuna ile kutengeneza spirit. Spirit inatengenezwa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, kufahamiana kunaleta huo umoja ambao baadaye unaleta upambanaji ndani ya timu. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo tumevizingatia, ndio maana tukawahi mapema ili mwalimu muda ukifika wakasema ligi imerejea, kusiwe na mshtuko, tuwe tumejiandaa vizuri na twende kuipambania timu yetu.
Bana Moses William, tunafahamu kwamba tayari baadhi ya wachezaji wamerejea kwenye kikosi, lakini tunaweza tukafahamu ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajafika ama wote tayari wamefika.
Ya, wachezaji wengi wamefika, wengine kwa sababu mbalimbali za kimanagement za mtu binafsi, ndio maana pengine haujaona training, lakini unaona wanajeshi ambao wanafahamika wote wako mazoezini. Kwa hiyo wale ambao hawajafika, kwa mfano wachezaji wengine wa kigeni wamefika jana, wengine wamefika na uchovu, kwa hiyo wamepewa kidogo mapumziko, kesho watajoin na team, sio? Kwa hiyo wachezaji karibia asilimia kubwa naweza nikasema wamefika. Kwa hiyo kuwasili mazoezini kuja kuendelea na program hasa hii ya kiwanjani ni kesho. Kuna wengine ambao wamepewa program ambao wanaanza mchangani, baadaye ndio watakuja kujoin na wenzao. So mimi naweza nikasema kwa kiasi kikubwa lengo letu sisi tumelitimiza na mwitikio ni mkubwa kwa wachezaji, wanajielewa, wanajitambua, wako kwenye maeneo yao mapambano kuhakikisha tunaendelea kuipambania timu yetu.
Kuhusu kupambania timu, ukitizama kwa sasa Moses William, nimeipata taarifa kuhusiana na kuahirishwa kwa mashindano ya CHAN ambayo yalikuwepo. Pengine Pamba Jiji Football Club hakuna taarifa yoyote ambayo mpaka sasa amepokea kutoka TFF?
Yeah, of course bado sijapewa taarifa kutoka kwa kaimu CEO Ezekiel Ntibikea, lakini ikitoka taarifa yoyote, sisi kama klabu ya mpira wa miguu tuko tayari kufanya shughuli yote ya mpira wa miguu kulingana na mwongozo ambao tutapewa na shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi tuko tayari, wakileta taarifa kesho, kesho kutwa, sisi tuko tayari, tutatwanga. Wakileta ratiba mwezi wa pili tutatwanga, wakileta mwezi wa tatu. Kwa hiyo sisi tunafuata mwongozo ambao umetoka, lakini niseme tu taarifa imekuja au haijaja, sisi tuko tayari na mazingira ambavyo umeyaona kama ulivyotoka kuzungumza, lolote linaweza likatokea wakati wowote. Kwa hiyo kama timu ya mpira lazima muwe tayari, hamwezi mkaja mkasema sasa hawakutuambia tukujiandaa, no, na mtakuwa ni watu ambao mnachekesha. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya vita muda wowote.
Lakini nimeona maingizo mapya kwenye kikosi cha Pamba Jiji Football Club, lakini sijaona baadhi ya nyota ambao wanapungua ili kuacha maingizo mapya yaingie kwenye club.
Yeah, sure. Yaani kweli kila klabu ina utaratibu wake. Sisi kama idara ya habari kuna vitu vingi ambavyo vimetufanya hatujafanya hivyo ambavyo umetoka kuuliza. Pengine labda kuanzia labda kesho na kesho kutwa kuna watu wanamalizia maongezi na timu kule ambako wanaenda. Kuna watu ambao wana maongezi binafsi na timu yetu kwa ajili ya wengine kuachana, wengine kuenda kwa mkopo. Kwa hiyo hatuamini kama ni afya kuanza kumtangaza tangaza tu mchezaji sisi tumeachana, sisi tumenini bila sababu za msingi. Kuna kulinda image ya taasisi, kuna kulinda pia image ya mchezaji. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yametufanya haujaona hiyo orodha ambayo umetoka kuizungumza. Lakini kwa sababu ni klabu ya mpira hatuwezi kusema hatutafanya kabisa ama hatutatoa taarifa. Kwa hiyo taarifa tutaitoa, lakini kwa mtizamo chanya, isije kuwa taarifa ambayo ikamuonesha kwamba bwana Juma si fulani fulani basi sio mtu sio kitu tena. Hapana. Kila Mchezaji kwenye timu hii kwa mchango wake tunauheshimu mpaka tulipofika hapa. Amecheza hajacheza, mwalimu na benchi la ufundi wanajua contribution ya yule mchezaji. Kwa hiyo kuja kutoka kwa sababu zozote za kiufundi au binafsi haimaanishi kwamba hawa wachezaji hawana kitu kwenye timu yetu. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna namna fulani ya kuwalinda, lakini tutatoa taarifa wala msiwe na shaka yoyote.
Vipi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao mara ya mwisho walikuwa hawako tayari kwa maana walikuwa na majeruhi kujiunga na kikosi? Kwa sasa vipi baadhi ya wachezaji? Kuna wachezaji ambao bado wapo kwenye majeruhi ama wote tayari wako fit kwa ajili ya kuendelea na mazoezi?
Yeah, mimi sio daktari wa timu. Daktari wetu wa timu ni Bwana Addition Chacha ambaye anaweza akawa na uelewa na ueledi mkubwa wa kuzungumzia hili eneo ambalo umeniuliza, lakini kwa macho kile ambacho anakiona kwenye mazoezi sasa unamuona John na Kibinge ambaye hajakuwepo takriban miezi sijui mitatu minne yuko pale, lakini Michael Samamba almaarufu Ateta yuko pale kwenye kikosi sasa unamuona. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wako nje kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuwaona hivi kwetu ni faraja na tunaamini wataenda kutusaidia. Sasa wanaanzaje kutumika, nafikiri ni swala la daktari zaidi kiufundi anaweza akalizungumzia na technical staff wao kwenye level yao wanawezaje wakawatumia, lakini sisi kwa macho kama ambavyo unaona waona wale pale wanafanya mazoezi, so kwetu ni faraja na jambo ambalo ni zuri. Yeah.
Moze, kwa tulivyozungumza mwanzo hapa na hata nilivyokuuliza kuhusiana na kile ambacho huenda kinaweza kikawepo mara baada ya mashindano ya CHAN kuhairishwa, nyinyi kama Pamba Jiji Football Club, kwa sababu kuna uwezekano wa namna mbili, mechi za ligi kuu zikarejea ama zikasalia pale zilipo, lakini kuna uwezekano mkubwa sana michezo ya ligi kuu kurejea. Je, nyinyi kama Pamba Jiji ama mmejiandaa vipi kwa ajili ya hili ambalo linaweza likaja kama jambo la kushtukiza ili kurejesha utimamu wa wachezaji kwa maana ya kupata walau michezo kadhaa ya kirafiki hivi karibuni kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ikifika iwakute tayari wachezaji wapo kwenye fitness?
Yeah, ndio maana nilikwambia kuna program ambayo watu walipewa binafsi hata kule walipokuwa. Kocha wetu wa viungo Bwana George Aaron aliwapa program wachezaji kule walipo. Kuna watu walifanya program zao waliendelea. Kwa hiyo baadaye wanaripoti kwake kila siku, nimefanya hivi na hivi na hivi, kesho tena anatoa program anatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni program ambayo walikuwa wanaifanya nyumbani, lakini walipofika pia kwenye timu, mwalimu wa fitness pia alipima fitness yao ikoje na ameanza kuendelea nao. Kwa hiyo sisi ndio maana nasema hatuna hofu yoyote, tuko tayari kwa vita. Hii ni timu ya mpira, hatuna hofu, hatuna shaka yoyote. Ziko timu ambazo tangu wamesikia ligi inataka irudi, pressure imekuwa ni kubwa sana. Chukuchuku kila siku ananipigia simu tangu jana, bana kaka kaka, nakwambia nyie kama hiki kipindi cha dirisha dogo hamkulitumia vizuri kuleta watu wa maana, hiki kipindi cha dirisha dogo hamkutumia vizuri kuandaa timu yenu vizuri, acheni vilio na kuanza kulialia. Kwa hiyo wameshaanza kulialia, ananitafuta tafuta, ananiposti posti. Mimi nimwambie timu yangu iko tayari, hata wakisema sasa ngoma inaanza kesho, mimi kesho natwanga, alafu maisha mengine yanaenda.
Pamba Jiji Football Club imemaliza sajili zake ambazo ilikuwa inahusishwa nazo.
Kumaliza tumemaliza, hatujatangaza. Kumaliza tumemaliza, lakini hatujatangaza. Tupe muda kidogo tu mpaka baadaye baadaye saa 4 saa ngapi usiku hapa, utaona sasa rasmi wale ambao wamekuja, wale ambao wameingia, wale ambao kwa kila kitu kitakuwa kiko wazi. Kwa wako wachezaji ambao mpaka sasa hatujawatambulisha wapo.
Sasa
Kwa hiyo muda ukifika hiyo ambao nimekuambia baadaye, wala sio jambo la siri, basi tutawaweka hadharani. Watu tu wanasema fulani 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 fulani. Kwa hiyo tutakata huo mzizi wa fitna, alafu majina yatakuwepo pale, wachezaji wapi ambao wameingia kwenye dirisha dogo tutawaweka pale bila shaka yoyote.
bana, mimi nitahitaji wewe umtaje kwa majina yako, kwa majina yake. Niliona kwenye kurasa yako ya Instagram pale ulisema huyu hata Sadio Mane aliwahi kumtaja kiutofauti. Amefika tayari?
Fundi Shasiri na Himana. Baba. Mimi sitaki kuongea sana. Yaani kuna watu wanaleta utani, hii ligi wanahisi kama ni ligi ya majaribio. Sisi tunasajili wachezaji kwa gharama kubwa, wenye uwezo mkubwa, tunawaleta. Alafu kuna watu wanataka kuleta utani na hii ligi. Baba, acha ligi irudi, heshima itarudi. Ndio maana mimi nikasema unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Sawa.
Yaani Pamba Jiji unyonge mwisho mzunguko huu, mzunguko wa pili huu ambao umeshaanza, sisi tulianza dhidi ya Tanzania Prisons, ndio muda wa sisi kuanza kuheshimiana.
Kwa kwanza. Sawa.
Kwa hiyo kuna mtu asipojiandaa vizuri tutegemee mazito pale CCM Kirumba.
Hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana kujibu wala kuongea kuhusiana na hilo. Timu yangu inaandaliwa vizuri na wachezaji wazuri na technical staff bora. Uongozi wamefanya kila ambao wanaliweza kuleta wachezaji wakubwa. Hofu naitolea wapi shehe? Sina hofu mimi. Niko tayari, ndio maana nikasema hata kesho niko tayari. Sina hofu yoyote.
Alikuwa ni Moses William huyo, msemaji wa klabu ya soka ya Pamba Jiji Football Club, akibainisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamemaliza kuwasajili lakini hawajawatambulisha, huku akieleza hali halisi ya kikosi kuanzia wachezaji waliokuwa majeruhi, lakini kikosi jinsi ambavyo kinajiandaa, akimalizia ya kwamba baadhi ya nyota ambao hawajafika kambini, kuna mazungumzo yanaendelea kuhusiana na management husika. Nikitokea hapa katika viwanja vya Nyamagana, mimi naitwa Kusaga Ungura na shukrani za kutosha nyuma ya kamera kwa Dice TZA.